Sophia John James, mke wa marehemu, alitoka nyumbani asubuhi akawapeleka watoto wake shule. Alipotoka shule kapita nyumbani tena kwa mara ya pili kuniambia mimi naondoka shamba. Nikamwambia haya. Nilivyochota maji nikakutana njiani analia, nikamuuliza asubuhi asubuhi, mbona unalia, kuna nini? Kaniambia kwanza nipe namba ya mume wako. Mume wako kaenda shamba? Nikamwambia ndio, kaondoka asubuhi hii kwenda shamba. Nipe namba yake. Nikamtajia namba yake ya hoteli, kampigia namba ikupatikana. Nikamuuliza kwani wewe unataka nini, mbona asubuhi afu unalia? Kaniambia weka kwanza ndoo chini kwanza tuondoke nyumbani. Nikamwambia usiniogopeshe mwenzako. Mume wangu katoka asubuhi alafu aniambia niweke ndoo hapa tuondoke nyumbani, unataka kuniambia nini? Ndo tukae tukakaa hapa kibarazani. Kaniambia sikia, nikamwambia usinipindishie nini mada, mimi ni mtu mzima, niambie kilichotokea. Akaniambia nitakwambia nini, mume wako kapigwa risasi na maliasili. Nikasema kweli. Kwa hapo ndo hivyo tu alivyoniambia.
Naitwa Adellah John, ni mke wa marehemu aliyevamiwa na maliasili. Alikuwa ameenda kazini, nikapigiwa simu na Wasamaria wema, kuna tukio limetokea. Kwenye kuuliza ndo nikajua kwamba ni mume wangu. Tokea wasichukue sheria mikononi. Hatufahamu walikutwa kwenye mazingira gani, lakini wasichukue sheria mikononi.
Leo asubuhi nimekuja kwenye kituo hiki cha polisi Kisarawe pamoja na vijana wangu na marafiki zake na wengine waliokuwepo katika tukio lenyewe, lakini kwa kweli sikumpata OCD kisha jamii. Ninapozungumza hivi, jamii karibu yote ya Chanika inajua maliasili wamefanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo wananchi hawa, kijana wangu huyu alikuwa na biashara ya bodaboda, ndio amejiajiri nayo tu. Sasa kikubwa mimi ambacho nimetaka nijue hapa, ameuawa kwa nini? Na hili ndilo swali ambalo wananchi wanasubiri niwaambie kwamba ameuawa kwa nini.
Tulikuwa mazingira ya kijiji kimoja kinaitwa Kikwete. Tulikuwa tuko ndani tunakunywa chai. Tulipokuwa tunashika nani kunywa chai pale, kuna purushani ilitokea pale ya kushambulia na marisasi, yale milio ya risasi ilivyosikika, tukatoka nje kwa ajili kuangalia ni kitu gani kinachoendelea. Basi kile kitendo cha kutoka nje ndo nakutaga ndugu yangu yuko ndani ya nani anashambuliwa na nani wanashambuliwa na mali asili na marisasi. Sasa kile kitendo alivyomshuta kwa hivyo nani wamepigwa, alivyokuta wamempiga risasi, alivyoona wameshamshambulia marisasi ameanguka. Kwa hiyo na watu akamaki ile kutoka nje kuangalia kile kinachotendeka, na wenyewe walivyoona wananchi wanaanza kutoka nje wanakuwa wengi, ndio wakakimbia. Kwa sikujua chanzo ni kipi mpaka wanamshambulia marisasi mpaka nani kupata nani mauti yake.